Mama aliyejitwika jukumu la kudumisha usafi. Hapa labda utaliona hili ni jambo la kawaida tu na kutompa muda wako wa thamani kumtazama. Lakini muda anapoondoka kuelekea kazini, utafahamu kuwa ana vita na nafsi yake. Yeye ni bubu, haongei, hasikii. Ishara za mwili zikiwa ndio tu namna ya kuongea. Haelekei mjini kuomba kama ada ya bubu wengi. Kiguu na njia hadi anakofanyia kazi yake. Kuwasili kwake kunaashiria kuwasili kwa wateja wake, gumzo hapa likiwa ni ishara za mwili.
Hakuna. Sasa nitafanyaje? Nimrudishe?
Inabidi umsikize kwa makini ili ufahamu anachosema, la sivyo utabaki kumpa macho tu na kuduaa. Baada ya maelewano, kazi inaanza. Anapofanya kazi yake ni ngumu kufahamu yeye ni bubu. Na sio siri, kazi yake inatambulika katika kaunti hii ya Nandi. Basi mpe sikio akusimulie maisha yake pasi na kuwa ni bubu.
Kufika form 3 ikawa ngumu school fees, ilibidi asomee tailoring kidogo na typing kidogo. Akiwa mdogo hapa akaanza kushuka tu nyazi hapo kidogo, akifanya practice, akicheza na nyazi, akaendelea kidogo. Haimaanishi hata kama mimi ni kiziwi, sijui kazi, naweza shuka, naweza fanya hizo zote. Tujaribu kusaidiana kibiashara, tuendelee na tushikane pamoja, hata serikali ingilie katikati, mtusaidie na tukue marafiki, tuendelee kibiashara. Kuombaomba ni mbaya.
Wateja wake wakiwa wameridhika na kazi yake, Khacheya hahitaji huruma ili apate riziki. Bora ufike hapa kwa kazi yake, tayari ushampa nafasi ya kukuhudumia, licha ya kuwa yeye ni bubu. Hata hivyo, changamoto si haba katika kazi hii.
Challenges zenye anapata, customers wanakuja, kuongea naye ni ngumu. Tusijaribu kusema hii kazi ni mbaya, tunatafuta ile mzuri ya kukaa tu kwa ofisi.
Huenda ni bubu, lakini bidii yake kazini imempa nafasi ya kung'aa, kazi yake ikiwa ndiyo sauti yake, na ndiyo maana Mgaa Gaa Na Upwa haliwali mkavu. Job Mwaura, makala Mgaa Gaa Na Upwa kutoka kaunti ya Nandi.